E jamani nyi, mapinduzi hayana chama haya wala serikali. Haya ni mapinduzi ya Zanzibari, kila mmoja atakiwa sherehekee. Viongozi wa vyama na serikali, hebu tuelewesheni tusije tukapingana pingana. Salimini, Amani, Sefu, tuwekeni wazi. Alhaji YB, Allen, Queen Love kama kawaida. Mapigo piga, ila sasa ngotaji gota.
Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi? Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi?
Ama lishalopita si ndwele, ila kumbukumbuye hubaki milele, japo sasa zimbaki kama hadithi za kale. Mambo mengine yauzi, ndio maana wazee wakashindwa ni upole, ikawa hawana sumile, ila yewapata kazi, kwani si mchezo kufanya mapinduzi yatako shupavu, ila tufurahi setumpata wazee wakakamavu, ila na hivyo pia wemaliza na maumivu, wengine hadi Machi wakewa chovu, na wengine mpaka sasa wana makovu. E jamani, si vizuri kutawaliwa, huno huruo husubutu jiamulia, na wendo salamayo wenzio wamfungiwa, watu wamfungwa kwa minyororo na mwili uwanyong'onyea. Na zaidi ya hayo mengine sitawahadisia, naona muda ushapungua, ila nasema kwekwa na kila sababu ya kupindua. Entu nzima wapigwa mikwaju hata ukalia, ukijikuna wanaume warudia, ukisema kunaumia.
Nakoma.
Mtu auzwa kama tungule na hupingi, na we uliyeuzwa hupewi hata shilingi, wabebeshwa mizigo kapunda mwembe makumbi, kwa kazi ngumu mikono intoka vijimbi, hakuna aliyesomeshwa wala kutibiwa, eti matibabu hapana, nyumba bora hapana, maji safi ardhi fikakosekana, eti si kitu cha lazima kupewa watwana, hata watoto wa mweusi asijejichanganya. Haya hizi zulma ndo walipoungana wa Afro na Shirazi kufanya mapinduzi, iwe siwe siwajua kwenye juhudi kamba ya katajiwe, ndio Mzee Karume na wenziwe wakapanga watunasue. Kwenye nia njema kwa nini usifanikiwe? Basi tawatajia majina yao ikimalizika korasi.
Lazima tukubali Karume jemedari, kaondoa ukatili, tunatesa Zanzibari. Lazima tukubali Karume jemedari, kaondoa ukatili, tunatesa Zanzibari. Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi? Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi?
Sifa na wapa wote wazee wa mapinduzi, kuiusha dola madarakani si masara, kuna kazi kama moyowo ni ndogo waweza sema siwezi. Mie na wasifu kwa nshikamano bila maringo, Mzee Musa Maisara ye akiguyagon, Mzee Saidi wa Shoto ekuwamo kwenye nkumbo, Ibrahimu Amani na Mzee Sabiti Kombo, Muhamedi Kaojore na Ntoro Rehani Kingo, Rashidi Andala naye tuntafakari, kuna Yusufu Himidi na Mzee Sefu Bakari, Hamisi Daruwesha akiguya silaha uzuri, Ibrahimu Makungu na Hamidi Ameri, Hafizi Selemani Sancho na Handani Muhidini, Handala Saidi na Tepe katikati kundini, Saidi Bavuwai na Hamisi Hemedi Nyuni, Daudi Mahamudu yendo hasemekani, Eliton Kisasi naye akingia vitani. Najua mwasubiri mujue kamanda nani, basi nyote kimya musiseme, na kabla sijantaja naomba nyote musimame. Ekuwa njemedari Mzee Karume, narudia, ekuwa njemedari Mzee Karume, Januari 12, 64, mji wote zi tayari mapinduzi. Fagilia wa. Mukisha fagilia zoani, kwa pamoja Gotani Club na sit down. Twashukuru, baada ya mapinduzi kila kitu bwerere, matibabu na elimu bure, hakuna tena kwenda kula kwa kengele. Hata wazee ambao nyuma hawesoma, ikaja elimu ya watu wazima, ikawa mweupe na mweusi washikana kwa furaha waoana, utasikia waitana bibi kina wakizaliana, biashara ikapanuka, ajira ikaongezeka, hakwekuwa na mtu kabla ya mapinduzi hapa kashatajirika.
Rabeka.
Nasema kwa kinywa kipana, hekuwapo Baharesa, Batashi, Muzamili wala Suma. Tuna mawasiliano kwa mujibu wa wakati, sasa tunazo internet, wabonyeza tu mara cha wakishale kikono na mara kijiti. Angekuwa kehai Mzee Abedi Amani, ingefanya kitu ikawagunzwa hapa mjini. Kama kioja hitaka ngie dukani ninunulie soda. Haya mwachekani wenzangu, na ndiyo uwezo wangu.
Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi? Bila mapinduzi ingekuwa vipi? Bila mapinduzi Zenji ingekuwa wapi? Ni kweli tarehe 12 64 Januari, furaha Zanzibar kujivinjari. Zanzibari ni nzuri, fungate limekwisha na tuanze safari.
Mungu mlaze pazuri Fasa Jemedari. Nasema faida za mapinduzi zioni, majumba michezani kajenga nani, maji mpaka vijijini, hospitali dawa nyingi, sebleni kwa madingi na TV ya rangi. Sasa sio kama zamani, leo na simu mkononi, naranda barabarani mpaka usiku wa manane, yote matunda 64. Mvumilivu hali mbovu, amani na utulivu, Zanzibari kama kofu. Wapemba na Unguja leo sote tuwa moja, tuzidi kwa pamoja, tujenge taifa moja. Mimi nawe ndo ndugu, hawa wengine ni wakuje. Mungu wangu ibariki Zanji yangu, turushe mapinduzi hadi kizazi. Mapinduzi ni mkombozi na mkombozi mapinduzi. Watu rozi matoka mpaka hapa kutweka, akipenda rabuka na zenji tajengeka, kutwa upirika wale hangaika. Ilikuwa zigzaga, sultani alibebwa msega msega. Leo kidogo tunavuruga, japo sembe kwa mboga, tunakula bila woga, hakuna kutupiga. Marasha karafuu Zanji bado tunakoga. Ni furaha iliyoje, Alhaji waona je?
Kweli.
Alhaji na Y.B mambo sasa kwenye CD.
Ale.